Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea kati ya moja kati ya wasanii ambao wapo katika lebo ya Konde Music Worldwide. Huyu hapo tunaweza kusema kwamba ni first born wa lebo hiyo ambaye anakwenda kwa jina la IBRAAH. IBRAAH bwana ni kwamba ni mmoja kati ya wasanii ambao wasanii wa mwanzoni kabisa ambao walitoka katika lebo hiyo ya Konde Music Worldwide, na HRMONIZE alimuintroduce kipindi kile ambapo Zuchu pia anakuwa introduced kule Wasafi. So IBRAAH bwana amefanya mambo mengi sana na Watanzania wanaonyesha kabisa kwamba ni kweli wamemkubali, wamekuwa wakimsupport kwa muda mrefu, na yeye mwenyewe pia akaamua kurepresent vizuri kabisa sehemu ambayo ametoka. Tunajua kabisa kwamba IBRAAH bwana ametoka kule Mtwara. Ni sehemu moja wapo ambayo pia ametoka HRMONIZE Konde Boy, yani wote wametokea Mtwara, yani wote ni wa Makonde, na IBRAAH ili kuembrace hiyo culture yake na kuimpress kwamba sehemu aliyotoka kurepresent, akaamua awe akajipatia AKA ambayo inakwenda kwa jina la Chinga. Tunafahamu kabisa kwamba watu wengi sana wa kusini huwa anaitwaga Chinga, hususan wa Makonde huwa wameitwa sana Chinga, hususan wale watu ambao wanaotoka kusini alafu wanakuja mjini wanafanya biashara na vitu vingine kama hivyo, huwa wanaitwaga Chinga. Sasa IBRAAH hatujajua kwamba background yake alikuwa anafanya nini, kama vile wa HRMONIZE tunajua kabisa kwamba alikuwa anauza maji Kariakoo na vitu vingine kama hivyo, lakini kwa upande wa IBRAAH tumefuatilia interview zake nyingi sana, lakini hatujagundua kwamba alikuwa anauza vitu gani. Na lakini hatujajua pia sababu haswa ya yeye kujiita Chinga ni nini. Sasa kwa kawaida ni kwamba hao wasanii bwana huaga wanakujaga na beef za hapa na pale, huaga kuna vitu vinakujaga vinajitokeza, hususan ukishaanza kuwa na mafanikio katika mziki, lazima kuna watu wanajitokeza na kuanza kuclaim baadhi ya vitu kwamba ni vya kwao, umekopi na vitu vingine kama hivyo. Hii pia ishawahi kumkuta Diamond Platnumz. Kama unakumbuka Diamond bwana alishawahi kushutumiwa kwamba jina la Simba lilikuwa ni la Mr Blue. Way back ni kwamba Mr Blue alimind kuhusiana na hiyo issue kwamba Diamond Platnumz inakuwaje anatumia jina lake ni AKA yake. Na pia vile vile tumesha kuona pia mtu kama Shetta pia walisha kugombana sana na Dudu Baya, wakidai kwamba Dudu Baya alikuwa anadai kwamba Shetta aache kujiita Mamba, yeye ndo jina lake amekuja nalo way back na vitu vingine kama hivyo. Pia kama ulikuwa huna habari, pia kulikuwa kuna utata kati ya Chin Bees na Chidi Benz way back. Ni kwamba Chidi Benz bwana alikuwa hataki kabisa Chin Bees ajiite hivyo Chin Bees, akamwambia kwamba wewe jiite Kidevu na sio Chin Bees, kwa sababu Chin Bees inaendana sana Chidi Benz, kwa hiyo utakuwa una confuse mashabiki, kwa hiyo achana kabisa na hilo jina. Ni kitu ambacho pia Chidi Benz way back alishawahi kumind kuhusiana na hiyo issue. Sasa hii this time around bwana ni kwamba inasemekana kwamba jina hili ambalo AKA ambayo anaitumia IBRAAH, maanisha kwamba AKA ya Chinga ni ya msanii mwingine kabisa ambaye na yeye pia anatokea huko Mtwara. Ameclaim kwamba yeye hilo jina ni la kwake na yeye ndiye alianza kulitumia way back. So kitu hiki bwana ni kwamba kimeshangaza watu wengi sana. Hiki kitu kimeshangaza watu wengi sana. Msanii huyu bwana anakwenda kwa jina la Nyuzi 9, ambaye sasa hivi ana ngoma yake inafahamika kwa jina la, ana ngoma yake inaitwa Zoba. Ni moja kati ya ngoma ambazo zinafanya vizuri sana low key, lakini zinafanya vizuri katika mitandao mingine huko kama vile TikTok. Sana sana ni TikTok of course. Sorry, ndipo ambapo ngoma hiyo inafanya vizuri. Sasa moja kati ya wadau na masupporters wa Konde Music Worldwide pamoja na HRMONIZE mwenyewe ni kwamba huyu hapa anafahamika kwa jina la Abiu Kibanga. Abiu Kibanga bwana amekuja kupitia ukurasa wake wa Instagram, ni kwamba aliposti hiyo issue. Na baada ya kuposti hiyo issue bwana ni kwamba sio tu kwake, tukaikuta ipo pia kwa Karima Story, lakini kwa Abu Kibanga yeye akaja akaifuta. Sasa issue ya Abu Kibanga kufuta hii bwana imetupa kidogo wasiwasi na tukahisi kama vile ilikuwa ni promotion strategy, yani walipanga kufanya hivi ili waweze kumpromote huyu msanii kwamba huyu msanii amefanya hivi kutengeneza aanzishe bifu na Chinga au aanzishe bifu na IBRAAH ili aweze kupata platform Ajili ya kutoboa, maana hizo pia yote hayo yanawezekana, na hivyo vitu vyote vipo katika mziki, ni vitu vya kawaida kabisa. Moja kati ya mbinu ambazo anaweza msanii akazitumia, hizi issue za bifu na maskendo ni moja kati ya promotion nzuri kabisa kwa wasanii, huwa zinawapatiaga umaarufu wa haraka mno. So tukahisi ni hivyo kwa sababu Karima Story amemtagi kabisa huyu msanii ambaye anajiita News 9. Tukamcheki kweli page yake inakwenda vizuri, inakuwa haraka. Tukawa tumenote kwamba hii bwana ni kwa ajili ya promotion, watu wanatengeneza pesa na vitu vingine kama hivyo. So hatujajua chochote kuhusiana na hili, lakini Ibra kama atafanya interview na kuexplain hii issue, basi moja kwa moja tutashuka nayo on the spot. Lakini kwa sasa hivi tumeconclude kwamba kuna uwezekano kwamba hii yote ikawa tu ni kiki, huyu msanii anatafuta kiki kupitia Ibra na vitu vingine kama hivyo. Lakini Abu Kibanga ndo aliyeanzisha hii issue na yeye ndo alikuwa ana explain kuhusiana na hiyo situation nzima. Nataka hapo msikie, alafu tuone Kari amesemaje, tuangalie pia na comment za wadau. Msikilize hapa.
Chinga. Bana, nasikia hilo jina Ibra sio la kwake bwana. Kuna dogo anaitwa News 9 anaimba balaa. Huyo dogo nasikia anatoka sehemu moja huko huko na Chinga. Bonge la msanii dogo anaimba sana. Ana nyimbo yake moja inaitwa Zoba. Bonge moja la ngoma huwa anaisikiliza mara kwa mara sana. Zoba kama Zoba. Dogo analalamika anasema, "Oh brother, nisaidie, jina la Chinga sio la Ibra, mimi ndio muasisi wa hilo jina." Da, ese. Cha kumsaidia dogo ni kwamba anajua sana kuimba sana. Dogo anaimba sana. Ngoma yake inaitwa Zoba, inaenda sana mjini sasa hivi. Bonge moja la ngoma. Ingia ma YouTube pale, ma Boomplay, ma Audiomack, utakutana nao huo mzigo unaitwa Zoba.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho Abu Kibanga bwana amekielezea, na tumepita katika ukurasa wa Karima Story, amepost hiyo video alafu akaandika pale chini kwamba hapa mimi nakataa, kumbe Chinga ni la News 9, wewe Chinga nani alikupatia? Ameuliza hivyo. So hicho ndo kitu ambacho kime happen hapo. Mambo ndo yamekuwa hivyo. Sasa tukicheki hapa kuna maoni, of course obviously kama ilivyo ni kwamba kuna jamaa hapa anaitwa Ashraf Adamu amesema kwamba bwana washamcheleweshea mshahara, shilingi imepinduka, demand kuongeza dau. Tujue alikuwa anamaanisha nini, lakini kuna mtu hapa anaitwa Man Sibo amesema kwamba hili lidada silipendi na miwani yake kama fundi mageti Vingunguti. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Lucy Lisa amesema kwamba amewageuka tena, ameshangaa yani, kwa sababu watu wengi sana wanajua kabisa kwamba Abu Kibanga bwana ni mtu ambaye ana support sana Konde Gang, lakini sasa ghafla inaonekana kama vile amewageuka. Kuna mtu anaitwa Vumbi Mwanza amesema kwamba bwana dada, tushapigwa na kitu kizito na ndugu zetu. Kuna mtu amesema kwamba ngoja na mimi nisubiri kushtakiwa na bara kubwa la Asia kwa kuiba jina lao. Huyu anaitwa Asia Red Beauty. So ni kwamba watu wengi sana hawajaichukulia hii issue serious kabisa, wameona kama vile ni masiara na watu nadhani wameshasanuka kwamba hii ni kiki. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.